Bwana Hinjo, mambo vipi bwana?
Alhamdulillah, tuko vizuri.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh kabisa.
Bwana, siku yako kwanza leo ikoje ndugu yangu mpaka saa hizi mchana mchana huu? Mipango imeenda vizuri?
Mipango ina vizuri. Na wewe unajua wapi ambapo mambo yangu yanakwenda vizuri.
Umemanje fresh?
Manje kama kawaida.
Sawa, hebu turudi kwenye shughuli nzima ya leo ya kimpira. Haswa sisi kwa upande wetu Simba Sports Club, shirikisho la soka barani Afrika CAF limepanga draw ya hatua ya makundi, na sisi Simba Sports Club tupo katika kombe la shirikisho, na katika hatua hiyo tumepangwa na wapinzani wetu watatu, CS Constantine
Yes,
yes, kutoka Tunisia pamoja na Bravos ya Angola. Kwa nafasi yako kama mchambuzi wa Azam TV, lakini pia kwa nafasi yako kama mtangazaji wa soka la ndani na soka la Afrika, hebu tufanyie analysis nini ambacho unakiona na nafasi ya Simba kwenye hatua hii.
kwanza ni fair draw kwa timu zote 16 ambazo zimeshiriki msimu huu, lakini Watanzania wote walikuwa wanasubiri kuona Simba atapangwa kundi gani, atapangwa na wapinzani wa aina gani, lakini mnyama akaangukia kwenye kundi A, CS Sfaxien, Constantine sambamba na Bravo. Ni timu tatu ambazo ukizitazama unaona kuna ushindani mkubwa ambao unakwenda kutokea kwenye kundi lao, kwa sababu kwanza mpinzani wa kwanza ambaye ni mpinzani mkubwa kabisa kwenye kundi hilo ni CS Sfaxien. Ni timu ambayo ukitazama wasifu wake pengine ni kubwa zaidi hata ya mnyama. Ni mshindi mara tatu wa kombe la shirikisho. Mara ya mwisho ameshinda ile kombe miaka 14, miaka 11 iliyopita, maana yake 2013. Lakini pia ni timu ambayo kwenye ligi ya mabingwa mafanikio yake makubwa ni nusu fainali. Nazo kama nusu fainali mbili. Kwa sasa timu nyingi ambazo zimefanya vizuri sana kwa miaka ya nyuma ndio zinatafuta namna ya kujirejesha tena kwenye ushindani mkubwa na kwenye mafanikio. Ukimtazama CS Sfaxien bado kwenye ligi ya ndani hafanyi vizuri sana, imekuwa timu ya kati kwa kiasi kikubwa, lakini ushindani ambao unapatikana kwenye ligi pengine unaweza kumpa yeye chachu ya kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Ushindani wa ndani ni mkubwa sana ambao wanaupata kutoka kwa timu zingine. Etoile du Sahel ni kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana, Club Africain ambaye ndio kwa sasa kinara wa ligi ya Tunisia na wapinzani wengine. Kwa hiyo unakwenda kumzungumza mpinzani ambaye anataka kurejea kule ambapo alikuwa anafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, ikiwamo kushinda mataji na kuishia pengine kwenye hatua za mbali zaidi. Lakini ukienda kwa Constantine, ni mara ya kwanza wanaingia hatua ya makundi kombe la shirikisho. Hawajawahi kuingia. Walikuwa wakiondolewa tu kwenye hatua za awali mara mbili, na mafanikio yao makubwa kwenye michuano ya kimataifa ni hatua ya robo finali ligi ya mabingwa tena msimu 2018-19, wakati ambao Simba na yeye ilikuwa ni robo finali yake ya kwanza kama nitakuwa niko sawa kwa kipindi kile. Kwa hiyo unaona ni mpinzani ambaye anajitafuta kwenye michuano ya kimataifa na anaitafuta njia yake pia. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza kutoa changamoto kubwa kwa Simba na kwa wengine watatu na pengine kwenda kwenye hatua nyingine inayofuata. Bravo historia yake ni fupi sana. Yaani ni timu ambayo kwanza imeingia kwenye kombe la shirikisho kwa kuwa ni mwanafainali wa kombe la ligi ya Angola FA. Angola wanapeleka timu mbili kwenye michuano ya kimataifa. Bingwa ambaye ni Petro de Luanda na mshindi wa kombe la FA ambaye pia ni Petro. Kwa hiyo Petro kacheza na Bravo finali akampa chuma 4, Bravo ndo kapata wasawa yeye kuingia kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni timu ambayo inaingia kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya kimataifa, lakini ukitazama hata kwenye soka la ndani alimaliza nafasi ya 8 msimu uliomalizika kwenye ligi ya Angola. Maana yake tiketi ya kuwa kwenye finali ya FA ndio imempa nafasi hiyo. Kaitumia nafasi vizuri, kaingia kwenye makundi kwa mara ya kwanza kwenye ushiriki wake wa kwanza. Lakini kwa mnyama anatakiwa kwanza kwenda kumfutia machozi Mangushi Coastal Union. Coastal alifungwa na Bravo, ndio timu ambayo ilimuondosha Coastal Union. Kwa hiyo it's a coincidence anakutana na timu ya Tanzania tena kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo kwanza kuna kisasi cha nchi inabidi kilipwe kwa Bravo, na nafikiri mnyama hiyo shughuli anaiweza kwenda kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania.
Kwa kiujumla ni kundi ambalo linatoa nafasi Simba kama timu ya daraja la kwanza, kwa sababu alikuwa kwenye pote A na performance yake ya hivi karibuni kuwa bora kabisa kwenye michuano ya kimataifa. Naona anamhitaji mwingine wa pili wa kwenda naye kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa upande wangu ni kundi zuri sana na litatoa changamoto kubwa sana kwa Simba.
Simba tuna nafasi ya kuqualify kwenda robo finali.
Ni kwa namna gani ambavyo wamejipanga, kwa namna gani ambavyo wanaweza kuichukua hiyo changamoto. Kihistoria ukitazama wameingia makundi mara 6. Best kabisa, yani kuna makundi unaona kabisa kihistoria mnyama hawezi kutoboa. Yani kuna makundi lakini alikuwa anapita. Utofauti ambao unauona ni aina ya timu ilipo kihistoria na aina ya wachezaji ambao wapo kwa sasa. Timu ipo mbali sana. Wachezaji wengi ambao wamesajiliwa, kwa sababu Simba imefanya usajili kwa zaidi ya 60% ya timu yao mpya. Timu ambayo inaanza kwenye kikosi cha kwanza wachezaji zaidi ya 5-6 ni wapya. Lakini sio upya tu. Unaweza ukawa mpya na mwenye wasifu mkubwa labda wa michuano ya kimataifa, kufanya vizuri kwenye ligi nyingine ambapo umetoka. Kwa wachezaji wa Simba pia wanakwenda kuitumia logo ya Simba kama safari ya kujitangaza zaidi kwenye michuano ya kimataifa kama ambavyo imekuwa. Ukitoa wale ambao walikuwa kwenye club labda kwa misimu 4-5 ya hapa karibuni, wengine wote ukitazama kwenye safari yao ya michuano ya kimataifa, kwa wasifu wao unaona wana vipaji vikubwa, pengine nembo ya Simba inawalazimu kuvuta soksi zao kuifuata nembo ambapo ipo. Kwa hiyo wachezaji wengi nafikiri performance yao itategemea zaidi ni kwa namna gani ambavyo timu imejipanga kuelekea kwenye hiyo michezo.
Shukran sana Ayub.
Nashukuru sana.